Sote tuna dhima, tuna dhamana ya kuchunga utukufu huu, neema hii ambayo Mwenyezi Mungu ametupa katika nchi yetu, na imekuwa ndio alama yetu. Alama yetu Zanzibar sio kuvaa kofia na shungi kwa wanawake. Alama yetu ni akhlaki zetu. Alama yetu ni mshikamano wetu uliotokana na dini yetu, misingi tuliojengewa. Kwa sababu hata mkigombana Waislamu, Mwenyezi Mungu kashatangulia, mkitawakali kwake atawanyooshea. Mkiona hamnyooki, mna tatizo, hamkurudi, hamkukaa kwa Mwenyezi Mungu. Lakini yeye kashatangulia ikiwa mtatawakal kwake. Mkiona mnagombana, mnahitilifiana na hampatani, basi mjue kuna mmoja wenu au pengine nyote bado katika roho zenu hamjarudi kwa Mwenyezi Mungu. Mimi niwaombe sana ndugu zangu, haya ya dunia tukumbuke kila wakati ni madogo sana, ya kupita sana, maana tunaishi kwa sekunde. Lakini haya tulioambiwa ya kuwa wachunga mtu kwa nafasi yake popote alipo, tujitahidi kuyachunga ya kila mmoja, lakini tuyachunge yale ambayo tumepewa sote kama ni dhamana yetu juu ya nchi yetu, kulinda akhlaki zake, kulinda dini yetu, kulinda misingi yetu, kulinda neema hii kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Mimi niseme tu kwamba kwa hii fitna tulioingiziwa karibuni kwa kupitia taratibu zetu za uchaguzi, sisi wengine tulioko upande mnaotujua, sisi tunachukua kila juhudi kusema nchi hii inastahiki irudi katika misingi yake, sio kurudi kwenda kunafikiana mkahalalisha jambo ambalo leo limetufikisha hapa. Hii nchi ina watu wastaarabu, waungwana, wana haki zao, na nchi hii iendeshwe kwa misingi ambayo tumeirithi, tumeijenga na imejengwa juu ya dini yetu. Mwenye haki yake apate haki yake. Misingi ya dini yetu kwamba wenzako wakikuchagua ukubali wamenichagua, kwa sababu hivi vyeo ni dhamana. Tunaharibikiwa kwa sababu tumefanya vyeo ni manufaa, tumefanya vyeo ni vya kutafuta uchumi, ndio tulipoharibikiwa, ndio yanatokea yote haya. Sasa sisi tunachosema turudi katika misingi yetu, turudi katika misingi ya nchi hii. Inastahiki, si nchi hii ya kuwa hapa ilipo. Nchi hii si ya watu kuwa maskini, lakini umaskini unakuja kwa sababu tumesahau misingi hiyo. Unaweza kumchukulia mtu kitu kilichokuwa ardhi yake ukapata wewe manufaa, wala si ya serikali wakati mwingine. Sasa nasema kama tunataka kujenga nchi hii, tujenge kwa misingi hii, tusende tukakaa pamoja tukawa kikundi, hajulikani aliyetia haramu na aliyetia halali, nyote mkawa kitu kimoja. Na hilo sisi tunawaahidi wenzetu wote, tunawaahidi Waislamu, tunaahidi Wazanzibari wote kwamba tutasimama katika misingi hiyo, na inshallah Mwenyezi Mungu atatufanikisha, atatuwafikisha katika kulitafuta hilo, kwa sababu tunatafuta la kheri. Mimi nawashukuru sana, nimekuja hapa leo nimepata ilmu.